Oi, bouncer, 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 taratibu, usisukume watu sana bro. Taratibu, taratibu, waelekeze tu bwana, hawa ni waelewa bwana, hawa ni mashabiki bwana, waelewa. Waelekeze taratibu tu. So nisingependa kupoteza muda sana.
Okay, the big story kutoka Dar es Salaam ukihusiana na pande zima ama ishu nzima ambayo Konde Boy alikuwa ameianzisha. Hapa nazungumzia Kondeboy Mgahawa. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliweka wazi kwamba Kondeboy Mgahawa itaanza rasmi siku ya leo. Yaani hii inamaanisha ni kwamba Kondeboy Mgahawa launching. Tunafahamu alisemea sana kuhusiana na hii Kondeboy Mgahawa, lakini maneno mengi yalivuma, wengine wakasema itakuwa ni kiki nini. So kidesign fulani ameamua kuwanyamazisha wote na mheshimiwa mbunge ameamua kutuletea Kondeboy Mgahawa launch. Hii issue imekuwa supported ama kuna watu ambao wamekuwa wakisupport, moja wapo ni EFM Media Group, lakini vile Clouds Media Group, TBC, Channel 10, Jembe ni Jembe na YouTube Live. Hapa nazungumzia kina Millard Ayo nini, ndio watu ambao wamekuwa pia wakimsupport kinoma sana Konde Boy. Ukiangalia sasa hivi support ambayo amekuwa akipewa Konde Boy ni support nzito sana, na jambo kama hili la kuhusiana Kondeboy Mgahawa obviously ni jambo zuri sana ambalo ameweza kulianzisha. Haijawahi kutokea Mtanzania yoyote ama naweza nikasema msanii yoyote ambaye akaamua kufanya jambo kama hili. Tunakumbuka mara ya kwanza Harmonize alivyokuwa Tandale Record Label WCB, alishawahi kufanya kitu ambacho kilikuwa kizuri sana. Nazungumzia ile issue ambayo alifanya kuwafuturisha watu wengi sana. Hii issue ilikuwa ni ya kwake, idea ilikuwa ni ya kwake yeye, akawashirikisha kina Diamond Platnumz na wengine, ikawa kama imeonekana kama ya WCB, lakini kiujumla issue hii ilikuwa ni ya kwake yeye mwenyewe binafsi. So amekuwa ni mtu ambaye ukiachiana tu na pesa zake nyingi ama ukiachiliana tu na jina lake hilo kubwa, amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kushare vitu ambavyo anavipata na Watanzania wenzake, ama naweza kusema na fan base yake. Hii inaweza ikawa pia ni njia ambayo msanii anaitumia kuendelea kuwa na ukaribu mkubwa sana na mashabiki zake. Ukizingatia Harmonize amekuwa ni msanii ambaye sasa hivi anapendwa sana na vijana, na vijana ndio mara nyingi sana pia wamekuwa wakiingia kufanya vitu vingi sana. Alishawahi weka wazi pia yeye mwenyewe kwamba alipitia maisha magumu sana, kulala bila kula, kuwa na mashida mengi sana, lakini ameamini baada tu ya kupata pesa nyingi, basi yeye pia anaweza akatumia fursa kama hiyo kukumbuka wenzie ambao pia labda wanapitia kwenye hali ngumu kama hiyo ambayo yeye ameshaweza kupitia. Ukiachana na post ambayo alipost msanii Harmonize, lakini vile vile aliandika ujumbe fulani hivi ni kama caption ambayo ilikuwa ni ndefu sana. Katika caption hii alielezea jinsi gani ambavyo amefurahi Mungu kumpa siku kubwa kama hii. Anazungumzia siku ambayo anafanya Konde Boy launching ya msosi wa bure kabisa kutoka Dar es Salaam. Hapa anazungumzia Ilala Karume. Lakini vile vile aliendelea kushukuru watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimsupport. Hapa anazungumzia Clouds Media Group, E Media Group na wote ambao wameendelea kumsupport yeye katika kitu kama hichi ambacho amekifanya. Akaandika, inazinduliwa rasmi pale maeneo ya Karume Ilala mbele ya jengo la TFF. Kipekee kabisa ni mshukuru mkuu wa wilaya ya Ilala, hapa namzungumzia Mheshimiwa Sophia Mjema, kwa kuitia wito na kukaribisha yeye na kuweza kufanya kitu kizima kama hichi. Ukiangalia sasa hivi Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anajua sana kufuatilia strategies fulani, yani mtu ambaye anajua sana kuishi na watu, amejua jinsi gani ya kudeal na watu ambao wamekuwa wakimzunguka, na hii inawezekana ndio sababu kubwa sana wanasiasa wengi akawa wanaendelea kumsupport Harmonize na mpaka rais wetu kabisa kumpromote na kumpa nafasi nzuri sana kama yeye kuweza kugombea ubunge wa Tandahimba. Lakini vile vile jambo ambalo msanii huyu Harmonize alilidokeza kidogo ni kuhusiana na media. Sasa hapa alielezea kwamba media ambazo nimezitaja hapo awali kama kina Clouds, kina EFM, lakini vile na Channel 10. Amewashukuru sana kwa sababu jambo hili kwanza litaruka live. Hii itakuwa ni kitu cha kitofauti sana. Ni kama kitu ambacho Watanzania hatujawahi kukiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wanatamani kukiprove, kuangalia kwenye TV kuona kwamba ni kweli. Lakini vile vile ameomba radhi ama ameombea radhi wale wa media mbalimbali ambavyo hawatoweza kukirusha live kabisa kipindi kama hicho. Ameamini kwamba media ambazo hazitoweza kurusha kipindi chake basi itakuwa tu ni kwa sababu ya majukumu mengine mbalimbali ama alichelewa tu kutoa taarifa. Lakini amechoamini ni kwamba Watanzania wote sisi ni wamoja, na support ambayo mmoja amempa hata kwa kuto kuionyesha basi ni support kubwa sana ambayo yeye ameipata, na kuendelea kuomba Watanzania wanamuziki wengine na watu mbalimbali ambao wenye uwezo kuwa next time basi watatokea na kufanya vitu kama hivyo ambavyo yeye amevifanya. Kwa mpaka sasa hivi tunaona msanii Harmonize amekuwa ni mfano na nambari 1 kabisa katika vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya na kuendelea.
Kuaminisha jamii kwa ujumla kwamba yeye ni mfano wa kuiga. So far tuendelea kumsupport kile ambacho msanii huyu Harmonize amekuwa kikifanya, kwa sababu tunaamini kitu kama hichi ni kikubwa sana. Na cha msingi ni watu wa Dar es Salaam, hii ni fursa kabisa kumiminika kwa wingi sana kwa ajili ya msosi wa bure kabisa. Na msosi huu utaanza kupatikana siku hii ya leo, unazungumzia siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 ambao utazinduliwa Ilala Karume, lakini then utafuatilia na maeneo mbalimbali. So far, kwa hiyo ukisikia tu honi ya gari hili la Konde Boy mgahawa, basi usisite kwenda kukaribia, maana chakula msosi wote hapa nazungumzia kila aina ya chakula, breakfast, chakula cha mchana, cha usiku kitapatikana bure kabisa kwa muda huu. So all the way from Dar es Salaam, Ilala Karume, cha msingi tu ni wewe kuweza kutokea maeneo kama haya na kujisosomolea kabisa chakula fresh kabisa kutoka kwa Konde Boy mgahawa. Lakini so far, lakini vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Planta Media na kugonga kengele ili wewe ndio wa kwanza kabisa kupata fursa kama hizi mbalimbali ambazo nimekusanua kama sasa hivi za msosi wa bure kabisa kutoka Ilala Karume kutokea kwa Konde Boy.
Pale mnagombea, mkishagombea ukipata track zako, tracksuit zako 10, 12 unaweka begani, unaingia logo unauza. So unaweza ukapiga mishe zako kwa siku umepata faida 7,000 au 8,000 au 6,000. Alafu ukiangalia gharama za chakula kidogo ni kubwa. Kwa hiyo unajikuta unajiminya mzee, unatoa buku mbili, buku tatu unanunua chakula, unakuwa unafanya kazi, yaani unafanya kazi watu wanauza chakula tu. Lakini ndo Mwenyezi Mungu ndio hivyo. Na naamini mimi ni kati ya vijana wachache tu ambao wametoka katika system, ila naamini vijana wenzangu wengi bado wanataka kusaidia, basi wataona kabisa kwamba okay, kumbe nikitaka kufikisha kitu changu direct, basi nifikishe msaada wangu kupitia Konde Boy Mgahawa, na mimi itakuwa ni platform kwao pia. Lakini naamini pia hii itaenda kuwapa moyo vijana wengi sana kuamini kwamba kila kitu kinawezekana katika maisha, kwa sababu Harmonize kama Harmonize, kabla hajawa Harmonize alikuwa na struggle kama vijana wengine ambao wako mtaani sasa hivi. Tena mimi nime struggle sana. Tena mimi nime struggle sana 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 sana. Nikisema nianze kuelezea hapa hatuwezi kumaliza. Naamini kila mtu anapitia shida, kila mtu anapitia changamoto, ila mimi niko hapa leo hii kukuinspire na kukuambia ufanye changamoto zako, shida zako uzifanye kama changamoto na uziongezee speed, uongezee mwendo ili kuzikimbilia ndoto zako. So kwa kuwa mimi nimepitia hayo mambo, nikasema kwamba nianzishe mradi. Nilikuwa natamani, shauku yangu natamani hii gari iwe inazunguka kila siku, yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili iwe inazunguka inatoa chakula, kwa sababu naamini kwamba tunajijua sisi vijana wenyewe maisha yetu na mazingira tunaishi. Lakini kwa kuanza ameanza Jumapili, Mwenyezi Mungu akituzidishia heri, rehema tukiwa tunapata, basi tutaiongeza, itakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Mungu akitujalia riziki tena tutaongeza, itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini pia akituongezea wadau ambao wataona kwamba hii ni platform, basi itakuwa siku zote za wiki. Chakula kitakuwa kizuri na kitamu, lakini sasa kiwe kwa yule mtu mwenye aliona shida ya kula au anataka kula. Sio mzee umetoka zako umekula, bana Konde Boy ngawa shisha hapa mwaga vyakula. So tupende nafasi, tutakuwa tunapenda nafasi kwa watu ambao wanahitaji kwa kula vyakula. Lakini pia sambamba na hilo, nigeuke na huku.
Vua kofia bro, vua kofia.
Asante, geuka na huko pia.
Na vua kofia.
Okay.
Vua kofia.
Naomba niendeleze au nikazie pale kwenye lengo la Konde Boy Mgahawa.
Vua kofia jeshi.
Mimi naamini mashabiki, watu mliko hapa wote, watu wa mtandao, mashabiki zangu ambao mnafanya Harmonize leo anakuwa Harmonize, mwanzo alikuwa Rajabu tu. So mimi naamini siku zote nitakuwepo kwa ajili yenu, kwa sababu nyinyi mpo kwa ajili yangu, lakini pia nitajitahidi kidogo nitakachopata kushare na nyinyi, kwa sababu naamini nyinyi ndio mnanifanya mimi leo nakuwa Harmonize. Mungu alivyoajabu kwa support yenu, kwa mapenzi yenu, leo nimeingia katika tuzo za MTV EMA Music Award. Ni tuzo kubwa sana, kura bado zinaendelea kupigwa. So unaweza kupiga kura kila baada ya sekunde 5 unapiga kura. So endeleeni kunipigia kura. Tukichukua ile tuzo ukija hapa nyumbani unaweza kukuta Konde Boy Mgahawa inakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Huwezi jua bana.
Tunaamini kwanza jeshi.
So hii ni platform.
Vua kofia jeshi.
Hii ni platform. Mimi zamani ilikuwa ikifika siku ya Jumapili, unajua kwa maisha yetu ya kawaida ikifika siku ya Jumapili ni kama sikukuu, watu wanaendaga bichi kuogelea, wenye familia nzuri waendi kazini, wanakaa na familia zao nyumbani, wanakula vyakula.
So tukadecide, tunajua kabisa kwamba mimi nikavuta tu picha kwamba ilikuwa ikifika Jumapili sina muda wa kustop, naendelea na kufanya kazi kwa sababu sina uhakika wa Jumatatu yangu itakuwa vipi. So tukaona ikifika Jumapili basi hata wale ambao hawajapata chakula iwe faraja, wakipata hata lunch kwa pamoja na ndugu yao ambao wananisupport, kupata lunch kwa pamoja itakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia nitajitahidi kutoka mbali na licha ya ubize na majukumu nilionao, lakini nakuwa najitahidi kila ikifika Jumapili